Bana, ni siku nyingine ambayo nakukaribisha katika Funguka Sport Show kutoka Sokabet Africa. Nikukumbushe kwamba Funguka Sport Show ni show pendwa kabisa ambayo ikiwa na dhima kubwa ni kuendelea kujuzana masuala mbalimbali ya kimichezo kupitia kutoa swali ambalo linahusiana na masuala ya kimichezo, lakini pia unawapa fursa wadau, unawapa fursa watu mbalimbali kuweza kukomenti, kuweza kujibu maswali hayo, swali ambalo tayari limetolewa, na kisha tunakuja hapa tunalijadili, je, watu wamesema nini, na baada ya hapo jibu sahihi la swali ambalo limetolewa ni lipi. Na siku ya leo ama wiki hii hapa tulikuwa na swali ambalo linasema, kwa nini mchezaji akipatiwa adhabu ya kadi nyekundu haruhusiwi kuendelea kuwa uwanjani bali hutakiwa kwenda vyumbani au jukwaani? Narudia tena, swali lilikuwa linasema, kwa nini mchezaji akipatiwa adhabu ya kadi nyekundu haruhusiwi kuendelea kuwa uwanjani bali hutakiwa kwenda vyumbani au jukwaani? Tumezoea kama mtu ni wa michezo, unapenda kufuatilia michezo, bila shaka umeshuhudiwa kadi nyekundu zikitolewa mara nyingi ama siku zote. Baada ya yule mchezaji akipatiwa kadi nyekundu, basi huelekezwa kwamba unatakiwa kuondoka uwanjani, hautakiwi kuendelea kusalia hapa uwanjani. Tunataka kufahamu kwa nini? Kwa nini asiruhusiwe kukaa benchi? Kwa nini asiruhusiwe kuwa katika mazingira ya uwanjani? Kwa nini anaambiwa atoke kabisa nje ya uwanja akakae labda jukwaani au pengine akakae vyumbani? Na ndio maana tukaamua kutengeneza hili swali ili tuweze kufahamu watu wanafahamu nini, watu wana maoni gani juu ya hili swali. Kama kawaida yetu huwa tunatoa option ama sehemu mbili za watu kuweza kuzungumza, kuweza kutoa maoni yao. Sehemu ya kwanza ni kwamba tunatembelea mtaani, tunafika, tunazungumza na wadau mbalimbali, lakini vile vile swali letu tunaliweka katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na Twitter, hivyo watu wanapata fursa ya kuweza kukomenti. Kwa moja kwa moja sasa tunaelekea mtaani, tujue huko mtaani wao wanasema nini, wanaelewa nini kwamba baada ya mchezaji kupatiwa ile adhabu ya kadi nyekundu, kwa nini anatakiwa atoke ndani ya uwanja, anatakiwa aende jukwaani au aende vyumbani vya kubadilishia nguo. Tuanze na huyu hapa ambaye yeye ameweza kutoa oni lake. Kwa nini mchezaji akishapatiwa ile kadi nyekundu haruhusiwi kukaa pale hata bench, anaambiwa atoke uwanjani kabisa?
Kwanza amepewa njano, ajiulize. Cha pili akapewa njano ya pili. Baada ya kupewa njano ya pili anakumbushwa kwamba mara ya kwanza nilikupa njano, sasa hivi ya njano, sasa nakupa nyekundu, nenda vyumbani kaangalie kwenye runinga.
Mpira nao una sheria zake, na kadi ya njano ina sheria yake, kadi nyekundu ina sheria yake. Kwa hiyo unapopewa kadi lazima kwamba ufuate sheria za mpira. Mpira sasa lazima uwe na sheria yake. Kwa hiyo unapopewa kadi nyekundu lazima utoke nje ya uwanja, ndio sheria ya mpira inavyosema.
Hiyo ni sheria hiyo.
Hiyo ni sheria ya mpira.
Ile shirika la mpira TFF au shirika la mpira barani Afrika, zile kanuni zimepangwa, lazima mtu akakae juu. Huwezi kumruhusu tena akae kwenye benchi ya wachezaji. Lazima akakae juu na atulie au aingie ndani kabisa, asiangalie mpira.
Kwa sababu hapo si tayari ashakula kadi nyekundu, hapaswi kusimama hata kwenye benchi, aondoke kambini, atakutwa kambini.
Au sio?
Ndio nidhamu inavyofuata.
Kwa sababu kabla mchezo inaanza sheria, kwa maana kinachompeleka nje ni ile sheria.
Yes, bana, tumetoka huko mtaani. Umesikia kila mmoja ambaye alipata fursa ya kuzungumza na Sokabet ama ya kukutana na sisi ameweza kutoa maoni yake juu ya swali linalohusu kwa nini mchezaji akipatiwa adhabu ya kadi nyekundu basi anatakiwa kuondoka uwanjani, hatakiwi kusalia pale bali aende vyumbani awe jukwaani. Umesikia kila mmoja akizungumza, mwingine amesema kwamba ni sheria ndivyo inamhitaji mchezaji kufanya hivyo. Kila mmoja amezungumza kile ambacho anakifahamu. Sasa tofauti na mtaani, ni muda ambao tunakwenda kusoma comment, tunakwenda kusoma maoni ya wadau ambao walipata fursa, walipata nafasi ya kuweza kukomenti katika mitandao yetu ya kijamii. Tunaanza na upande wa Instagram ambako jina tunatumia kama @SokabetAfrica. Bana, tulipata comment nyingi sana, watu walifunguka, watu walizungumza yale ambayo wanayafahamu. Tunaanza na FRKLNGN anasema kwa sababu sheria za mpira zinamtaka mchezaji aliyepewa kadi nyekundu kuondoka uwanjani na si kubaki benchi au jukwaani. Jamal_NG anasema huwa haruhusiwi kuwepo karibu na benchi kwa sababu wanaweza kufanya ushawishi wa maneno kwa wachezaji wengine na kusababisha uvunjifu wa amani na kuharibu mchezo kabisa. Huyu mwingine anaitwa McDonald_official anasema anaweza akamrukia refa na kumpiga heda. Anaweza akamrukia refa na kumpiga heda. Yani Na mchezaji akishapatiwa ile adhabu ya kadi nyekundu, pengine alikuwa anamaanisha labda zile jazba, unakuta perfume nini, pengine anaweza akasababisha mtafaruku, yani akamrukia refa na kumpiga heda, akampiga kichwa, akasababisha vurugu. Basi ndivyo pengine ndivyo alikuwa anamaanisha MC Donald underscore official. Bana, baada ya kutazama comment mbalimbali upande wa Instagram, kumbuka kwamba hapo mwanzo nilikwambia siku ya leo tuliweza kutawanya maswali yetu katika mitandao yetu miwili, upande wa Twitter lakini pia upande wa Instagram. Tayari Instagram nimesoma, sasa ni upande wa Twitter. Wadau wanasema nini? Naanza na huyu hapa Dr. William. Yeye anasema kwa sababu kadi nyekundu inamaanisha mchezaji hatakiwi kuwa kwenye eneo la kuchezea wala hawezi kuwa sehemu ya maingizo mapya. Hivyo basi kutokana na sheria za mpira anatakiwa kutoka kabisa, pia asije akazua ugomvi na kusababisha taharuki kwa wenzake. Kwa Mr. Energy anasema kukaa kwenye benchi la timu yake baada ya kupewa kadi nyekundu kunaweza kuleta athari mbaya kwa timu, kama vile kumpa mchezaji wa upinzani nafasi ya kufaidika na idadi ndogo ya wachezaji wa timu hiyo. Hivyo kwa kawaida mchezaji anatakiwa kuondoka nje ya uwanja na kukaa nje ya eneo la mchezo. Na wa mwisho ambaye amepata fursa ya kuweza kucomment hapa ama anakwenda kusomewa comment yake anaitwa Albani. Anasema kwa sababu mchezaji akipewa kadi nyekundu haruhusiwi kuwa sehemu ya mchezo husika tena. Hivyo kwa mchezaji aliyepata kadi nyekundu kuwa uwanjani au kwenye benchi, mchezaji huyo anahesabika yupo kwenye mchezo husika. Bana, tumetoka kusoma comment mbalimbali ambazo umeweza kuzisikiliza hapa upande wa mitandao yetu ya kijamii Instagram. Kila mmoja ameweza kuandika analolifahamu, ameweza kutoa kile ambacho anakifahamu, lakini pia upande wa Twitter kila mmoja umesikia akiandika kile ambacho anakifahamu kuhusiana na hili swali. Lakini kumbuka kwamba dhima kubwa ya Funguka Sport Show ni kutoa ufafanuzi, kuweza kuwaelewesha watu masuala mbalimbali ya kimichezo baada ya swali kutolewa, kisha tunaweza kufahamu kwamba je, jibu sahihi ya swali ambalo limetolewa ni lipi. Sasa ni muda mzuri ambako tunakwenda kufahamu je, jibu sahihi ni lipi. Ndio maana tumepata fursa ya kuzungumza na mwamuzi wa kati mstaafu ambaye anafahamika kwa jina la Hemedi Mteza, ambaye aliwahi kuchezesha ligi kuu Tanzania bara miaka ya 1996. Yeye anasema nini? Yeye anazungumza nini kuhusiana na hili swali? Tupate kumsikiliza, alafu baada hapo tujue je, jibu sahihi ni lipi?
Ningependa kufahamu hapo kwa nini baada ya mchezaji kupatiwa ile kadi nyekundu haruhusiwi kuwa katika mazingira ya uwanja, yani haruhusiwi kukaa benchi, bali anatakiwa aende vyumbani au akakae kabisa jukwaani?
Kwa sababu tayari amekuwa si mchezaji. Wanaekaa sehemu ile ni wachezaji halali. Sasa yule kwenye taratibu za kiuchezaji hayumo, anakuwa kama ni mtu wa kawaida. Kwa hiyo anaweza akaenda jukwaani kule, asikae karibu kabisa na eneo la kiwanja wala kwenye eneo la kiufundi au technical area tunaposema. Maanake inawezekana moja, inawezekana usalama wake, inawezekana hata akienda pale nadhani anaweza akaleta zogo kufuatia wachezaji wa timu nyingine kwenda kumshambulia. Sasa ndio maana inabidi atoke hapo ende vyumbani ili asipate madhara yoyote.
Kwa hiyo ni swala la kiusalama zaidi.
Ni usalama zaidi.
Bana, umetoka kumsikiliza Hemedi Mteza ambaye ni mwamuzi wa kati wa zamani miaka 1996, ambaye aliwahi kuwa mwamuzi wa kati wa ligi kuu Tanzania bara, ambaye yeye kwa uelewa wake ameweza kutoa ufafanuzi kwa nini mchezaji baada ya kupatiwa ile adhabu ya redcard ama adhabu ya kadi nyekundu hatakiwi kuonekana katika mazingira ya kimichezo, bali anatakiwa kabisa kupotea ama kuondoka katika eneo la kimichezo na kwenda kukaa vyumbani au jukwaani. Sasa baada ya maelekezo yake, lakini pia baada ya sisi kuweza kutafuta kufanya utafiti, tumeweza kugundua kwamba vigezo viko vingi, lakini moja ya vigezo ambavyo vinamfanya asiweze kuendelea kusalia pale ni swala la kiusalama kama alivyozungumza, lakini pia ni kwamba anakuwa tena si miongoni mwa wachezaji ambao wanahusika katika mchezo huo. Umesikiliza hapa, nimeweza kusoma comment nyingi sana, watu wamefunguka katika mitandao yetu ya kijamii Instagram pamoja na Twitter, na wapo baadhi ambao wameweza kutoa majibu sawa yale majibu ambayo yametolewa na mwamuzi huyu, lakini pia yametolewa na Sokabet Africa, ndio wanakwenda kupata zawadi. Na kumbuka washindi ni watano, kwa hiyo wale washindi watano wanakwenda kupata zawadi ya shilingi 10,000 10,000 kwa kila mtu ambaye ameweza kucomment vizuri na ameweza kutoa jibu sahihi. Na kufika hapa basi ni tamati ya Funguka. Asante kwa kuchagua Funguka Sport Show, lakini pia asante kwa kuchagua Sokabet Africa. Bila kusahau, kama wewe kuna jambo ambalo linakutatiza, swala la kimichezo huelewi, unapenda kufahamu mambo mbalimbali ya kimichezo, basi ingia pale DM, tutumie swali lako, tutumie comment yako, tuambie mimi bana natamani kufahamu kitu fulani, na sisi tutafunguka, tutajadili pamoja na tutaweza kupata jibu sahihi. Endelea kufurahia odi za kibabe kutoka Sokabet Africa. Asante sana na nikutakie wakati mwema.
Ukiwa na Sokabet ni rahisi na haraka kujisajili, tena bure kabisa. Kwenye simu yako ingia www.sokabet.co.tz, kisha bofya neno register au login juu kulia. Katika ukurasa mpya chagua usajili au registration. Jaza namba yako ya simu bila kuanza na sifuri. Baada ya hapo, jaza password yako mara mbili kwenye kibox cha kwanza na cha pili, kisha weka alama ya tiki kuthibitisha upo juu ya miaka 18. Kisha bofya kitufe kilichoandikwa finish registration kukamilisha usajili wako, na hapo utakuwa tayari kuweka bashiri zako kupitia Sokabet. Sokabet, amuaushindiwako.